Wako mbele za wanadamu na lengo lao kubwa ni mtu aweze tu kujulikana, pengine ni mtu aweze tu basi najaribu kusema kwa hekima, maana nimewekea tanzi hapo mbeleni, najua hatari yoyote inaweza ikatokea, so nimewekea tanzi hapo mbeleni. Najaribu kusema kwa hekima, angalau niongee hata kwa hekima basi. Haya makundi haya kuna lengo fulani hapo mbeleni hapo, kama umaarufu fulani, ulaji fulani na ujanja ujanja fulani. Kwa nini? Kwa sababu ukitizama watu walio kwenye vikundi ambavyo vinaitwa kwamba ni vya Kikristo leo, unaweza ukashangaa. Lakini pia nataka niweke wazi, najua watu wananijua kwamba mimi ni mwinjilisti ama mtumishi wa kikundi cha WCW. Hamjakosea bado, huko ni nyumbani kwetu. Lakini ninataka pia nitoe onyo, maana nimeona comment ya mtu fulani mahali fulani anasema WCW mnatuchanganya, mara Praise Ime ni watenda dhambi, mara Praise Ime karibuni, mnatuchanganya. Ngoja nikwambie, sijasimama hapa kwa nia ya kugombanisha kundi kwa kundi, sijasimama hapa kwa nia ya kutukana kundi lolote, ama sijasimama hapa kwa ajili ya kundi lolote. Kabla sijajiunga na WCW, ukiangalia nyuma sana utakuta bado nilikuwa nikitangaza Injili. Hivyo sijasimama hapa kwa nia ya kundi lolote, kudhalilisha kundi lolote, lakini nimesimama hapa kuongelea mambo ambayo nilitakiwa kuyaongea kwa ajili ya kuondoa tahadhari, kwa ajili ya mambo ambayo yanaweza yakaja yanatokea yakauzi watu mbeleni. Kwa hiyo wewe unajijengea wazo kwamba WCW wanapinga sijui Praise Him. Mimi siko huko, ama WCW hatuko kule sisi. Tunajua tutapiga kazi na tunaendelea mbele kwa mbele. Hilo nimeliacha hivyo. Kwa hiyo haya makundi sasa, kuna kitu kimoja kinachotendeka. Kuna kama umauzo mauzo fulani hivi, kama kujionesha onesha fulani hivi, kwamba ndio maana kundi lolote unalolitizama hapa, kama kukuta wa malaya ndani utakuta wasanii, kama kukuta wajanja wajanja fulani huko mitaani, yani utakuta ni kundi tu ambalo tunakuja kuonesha Ukristo hali kwamba tumekutana. Mpendwa, ngoja nikwambie, niliweza kufanya experience kukaa nje kidogo, naangalia, nasikilizia taarifa za watu ambao tunashiriki nao vikundi baadhi. Uweze hata ukatamani, lakini ukikutana naye kwenye siku moja kwenye call meeting, nasikia mnaongea vizuri, mtumishi ubarikiwe sana, Mungu ni mwema, misamiati mikubwa mikubwa sana. Mwema sana. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua kundi ulilo nalo kwamba ni jema, angalia kichwa kimejengwaje, msingi wa kwanza ulijengwaje, nani aliyejenga na alijenga kwa namna gani. Wanafunzi walijisikia fahari sana baada ya kuona kwamba Kristo alikuwa akiwatangulia mbele. Ila ninyi nikiwatizama mbeleni, lijamaa lenyewe ambalo lilianzisha ilikuwa tu baada ya kuona tamaa ya vitu fulani, limeanza huko lizinzi fulani, alafu baadaye limekuja linaacha kundi linabakia. Ngoja nikwambie, laana uwaga inabaki. Siposhughulika nayo laana uwaga inabaki. Ndio maana makundi yanakuwa ya kuharibika haribika kila wakati, ya kumtukanisha Kristo. Ni kwa sababu hatukuweza kuangalia msingi uliojengwa ni msingi gani. Basi haya makundi haya ni ushetani ulioingia kwa njia ya umoja. Ngoja nikwambie mpendwa, hakuna watu walio na umoja hapa chini ya jua, hapa chini ya jua hapa, kama wa watu wa upande mwingine, na wana uhakika wafanye chochote ili tu waweze kuharibu jina la Mungu. Naingia kwa kikundi cha Praise. Nafikiri hapa ndipo watu wengi sana walisubiri, maana niliona comment nyingi na message mengi sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa ajili ya kundi la Praise. Niwapeni hongera kwa ajili ya kazi mnayoifanya. Niseme Kristo awatangulie. Ila nina swali na nina maonyo kwa ajili yenu.
Nisome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya 17 mstari wa 23. Alafu Matendo ya Mitume 17 13. 23 plito. Matendo ya Mitume 17:23. Biblia inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mwamwabudu bila kumjua. Mwema sana. Nina swali kwa ajili ya kikundi cha Praise Him. Praise Him ina maana kumsifu yeye. Iwe mmesoma sana, iwe sijui mmesoma sana, lakini ninajua praise him, kumsifu yeye. Huyu Paulo huyu wakati anapita aliona kuna Wayahudi waliokuwa wanaandika kwa jina la Mungu asiyejulikana. Sasa tujaposema ya kwamba praise him inamaanisha nini? Ni nani ambaye ni him? Ni mtu? Ni shetani? Ni Mungu ama ni kitu fulani? Nimerudia. Msemo wa praise him, kama mlikopi na kupasti hayanihusu, lakini ulizo yangu ni moja: tunamwabudu nani ama tunamsifu nani? Kwa sababu imeishia njiani, haijazungumza ni nani zaidi tunayemwabudu. Sasa sisi tunajua tunamwabudu Mungu. Sasa sijui ile hime inataka kumaanisha nani zaidi. Mwema sana. Kwa hivyo nitaomba tusije tukatokea kwenye kongamano tukakutana pale alafu tunakuta kuna lisanamu fulani liko pale mbele alafu tunalipraise tu. Tunaomba, mimi naomba ya kwamba tujue zaidi praise him, yani tunamwabudu ama tunamsifu nani? Ni nani anayesifiwa? Lilitokea hivyo hivyo kwa Wayahudi. Wakati Paulo anapita anakuta bango inasema kwa Mungu asiyejulikana. Tena bora hata hawa walisema Mungu. Mwema sana. Bora hata Wayahudi walisema ni Mungu, lakini Mungu asiyejulikana. Lakini praise him wanasema tu praise him. Hatujui kwamba tunamsifu nani haswa. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema praise him, lazima tujue tunampraise him nani? Mungu, shetani, mapepo, majini ama nani zaidi tunayemwabudu? Ndio maana watu tukifanya kitu kwa kukurupuka kwa ajili ya pressure za watu fulani, kwamba nimeona tu kikundi fulani, maana baada ya kufanya research nyingi sana, baadhi yenu, baadhi ya watu wenu wana majibu walionipa, lakini pia nikaja nikagundua kuna kikundi cha wazungu ambao nao wanaitwa Praise Him. Nikajaribu kufuatilia historia yao. Ndio maana Waafrika tuache mambo ya kukopi vitu na kupasti. Kama lugha yetu sisi ni Kiswahili, hebu tuseme tu Kiswahili, maana tunapochukua vitu vya watu, unajua nyuma ya kila neno uwaga kuna spirit. Haleluya. Nimesema nyuma ya kila neno tunalolizungumza uwaga kuna spirit. Ninaonya kundi la Praise Him. Nimejaribu kufuatilia huduma zenu kadhaa. Ni huduma nzuri. Sema Yesu Yesu sana. Lakini kwa mujibu wa maandiko haya mimi ninayojua, mmeanguka vibaya. Mwamve sana. Nilisema ni moja kati ya clip ambayo inaweza ikaleta hatari ama ikanifanya kuwa mjinga zaidi. Lakini ninajua ipo njia wanaopita makamanda ambao waovu hawawezi. Mwamve sana. Kumbuka nilisema kwenye Matendo ya Mitume mahali fulani, Matendo ya Mitume 4:19, Paulo akasema kwamba kama ni vema kuwaogopa ninyi, basi hukumuni ninyi wenyewe.
Haleluya. Kwa hiyo nilifanya utafiti, nikaja nikagundua ya kwamba kundi la Praise ni kundi la wazungu ambao lilikuwepo tangu zamani. Labda moja kati yenu, sina uhakika, aliweza kuona basi akakopi na kupasta akasema kaka jina ni kazuri. Hamjajua historia ya kina zaidi. Ndiyo maana hata kabla haujampa mtoto jina, taka sana kujua hilo jina limetokana na nini. Unasikia mtu tu anakuja kuita mtoto wake Paulo. Huyu kweli ni Paulo sasa lenyewe ambalo linakuja tu kuzaliwa kweli? Utakuta unamuita mtoto Paulo, anakuja kuwa jambazi, maana Paulo zamani alikuwa ni Sauli. Unasema sana. Kwa hiyo wakati tunapotaka kuita vitu vyetu majina, embu tutumie utu, akili, maarifa ili tuweze kufanya kitu ambacho ni chema, ambacho kitampa Mungu utukufu, ambacho kitawakilisha yule ambaye tunamwabudu, kumsifu yeye. Sawa sawa na lile kanisa lililokuwepo huko Uyahudi lililosema ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Mwema sana. Hatuko hapa kwa ajili ya kuabudu vitu hewa. Nitake kusema ya kwamba msemo wao hawajamalizikia. Hebu nendeni mkamalizie. Kama ni praise God, praise God. Kama ni praise Jesus, praise Jesus. Hatujui Uingereza wengine tunasema, ndio maana mwalimu yetu ni mazito mazito. Kwa hiyo kama ni praise nani, tuambiane tu ukweli, praise mtu fulani na sio tu praise him, maana waime wako wengi. Mbona sana? Waime wako wengi sana. Kwa hiyo jaribuni kurekebisha wapendwa. Jaribuni kurekebisha. Nimesema sijaja hapa kwa nia ya kuaibisha watu ama ya kutusi mtu. Niliona kuna makomenti mengi, hekima hekima. Basi ninyi wenye hekima endeleeni na hekima. Sisi wengine tumeshakubali kuwa wakosefu wa hekima kwa ajili ya Kristo. Maana Kristo mwenyewe hajahubiri kwa hekima. Paulo akasema wakati nilipokuja kwenu sikuja kuzungumza kwa ufasaha wa maneno yanayoweza kushawishi akili za watu. Katika Wakorinto wa kwanza 3 mahali fulani unasema sikuja kwa kuhubiri kwa ufasaha wa maneno ambayo yanashawishi akili za watu, lakini kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo kikundi cha Praise ninawasihi kwa huruma ya Kristo, hebu tuambieni zaidi, hiyo ime ilitaka kumaanisha nini? Ninajua kuna watu ambao wanaweza wakatokea, sasa hivyo hujui kama ime ni God. Ime sio God. Mimi sijui kama ime kama ni Mungu. Mimi sijui hivyo. Mimi ninachojua ime inaweza ikamaanisha chochote. Inaweza ikamaanisha hata mimi. Ama mnataka siku ya kongamano nifike pale alafu inakuwa praise him na mimi natokea pale tu. Mnani praise mimi. Hatujataka hilo swali litokee. Tuna nia ya Kristo ahubiriwe kwa haki. Na kwa sababu ya makosa hayo yaliyotendeka kwa njia ya jina lenu, ndio maana walio wengi kwenye kikundi wanaishi maisha kama nguruwe. Naposema nguruwe ni mtu anayejichafua kila mara. Na kitu kimoja ninachoona ndani yenu, kitu kimoja ninachoona ndani yenu ni mnazo huduma ndio. Mnazo huduma ndio. Mnazo kazi mnazofanya ndio. Moja waimbaji, wainjilisti, sijui wachungaji makanisani kwenu huko mnapojua, na wanakuja wanaunda eti mwili wa Kristo. Lakini kusudi ambalo Kristo aliloliweka ndani ya watu wao hawajalitenda bado. Maana tunapozifanya huduma za Baba bila mabadiliko, hakuna chochote tunachokifanya, bali tunamwakilisha shetani kwa njia ya kutumia Yesu Kristo. Haleluya. Tunamwakilisha shetani kwa kumtumia Yesu Kristo. Ngoja nikwambie mpendwa, nimewaona vijana wengi, kaka zangu wengi, dada zangu wengi, hata baba zangu wengi, niseme hivyo, ambao wanashiriki kikundi hicho. Wote wako hivyo hivyo tu. Wanasema na wengine watasema kwamba kwa Mungu, Mungu anamjua kila mtu. Ngoja nikwambie, hata tuwe wengi, hatuwezi tukawa wengi kama Yesu alivyokuwa na wanafunzi wengi. Ila naomba ujiulize swali tu kama hili. Kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi sana, ila tenashara walikuwa 12? Umeona sana. Kwa nini Yesu alikuwa na watu wengi sana waliompenda, watu wengi sana waliomchukia, watu wengi sana waliomfuata, na watu wengi sana aliowatendea wema, Lakini kwa nini abaki na watu 12 tu? Hapo ndipo atakapojua kwamba Mungu ajali wingi wa watu, anajali watu wenye kuwa na moyo wa kuacha mabaya, wa kuacha dhambi na waweze kumaanisha wanachokitenda. Praise mko wengi sana. Tunaona mabango yenu, tunaona matangazo yenu, hata huduma zenu, mpo wengi sana. Lakini ambao hawamaanishi wokovu. Naposema hawamaanishi wokovu ni watu ambao nasema tu wokovu ni Bwana asifiwe, Bwana anaangalia moyo, vyovyote vile duniani hakuna mtakatifu. Hayo ndiyo maisha. Lakini nataka nikwambie kwamba hapa duniani kitu kimoja kitakachowakilisha kwamba unamwabudu Mungu wa kweli ni pale utakapoamua kubadilisha mfumo wako wa maisha. Hivyo sana. Kuna watu ambao huwaga wanataka sana kujitetea, Mungu anaangalia moyo, Mungu ajali unafanya nini? Lakini mimi nakwambia kwamba Mungu anataka watu waweze kubadilika. Kwa hiyo haya makundi makundi, kuna makundi mengi, kuna makundi mengi tu, kuna makundi mengi, ila sijataka niyataje majina. Kuna wengine sijui wanaitwa wana wa nini huko. Mpendwa, haya makundi yetu haya yangesimama kwa misingi ya Kristo, yangeweza kuwabadilisha watu. Ndio maana jana wakati nikiwa katika jangwa nilizungumza neno moja nikasema, sababu moja ambayo inafanya injili zetu zisiwezi kuokoa watu ni kwa sababu tuna tabia ya kuwalea watu wengine. Hivyo nikusihi wewe yeyote ulio wa Praise, najua weza mkanifikiria chochote mkazungumza chochote, ila ninajua ninazungumza ambayo Kristo alitaka nizungumze, na ninaonya maonyo ambayo Kristo alitaka niyaonye. Unaweza kuniuliza, je, wewe ni nabii? Mimi si chochote, mimi ni mtumishi wa Mungu tu, kawaida sana. Mwevi sana. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji sana. Nitawajia kwa klipe siku nyingine, nitaongeza sehemu yake. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.